Karibu St.Mathew's School.
Nichukue nafasi hii sasa kwa niaba ya Mzee Mtembei, naamini Peter yupo, mpigie makofi mkurugenzi wetu. Na mshukuru Mungu, siku moja tulimwalika Mzee Mtembei pamoja na mama, wamiliki wa shule za St. Matthews, wakati tunakuja kuweka jiwe la msingi la kanisa hili. Kwa kweli yule baba alituwekea jiwe la msingi kwa milioni 100. Kwa leo napoona haya mafanikio, kuna waliotufanikisha. Kwa nimeona nisisahau huyu mzee, nimpe nafasi ya kipekee katika watu waliosimama na mimi, katika watu waliotubeba. Unajua mtu akikupenda upenda ambao hauna sababu yoyote zaidi ya sababu ya Mungu, hebu onyesha kupendeka. Kwa baada ya hapo tukajenga kama hivi unavyoona. Lakini kikubwa zaidi, haukupita muda, siku moja nikaletewa barua. Mzee ananiomba niwe mwenyekiti wa bodi wa shule zake zote. Kwa kweli moyo ulitetemeka ukaenda mbio. Kaona nini kwangu? Uchungaji tu. Kwa mimi leo hii ni mwenyekiti wa shule 8 za St. Matthews. Tuna St. Matthews Secondary, tuna St. Matthews Primary, tuna St. Max Secondary, tuna St. Max Primary, tuna Victory Secondary, tuna Ujenzi Secondary, tuna Ujenzi Primary, na tuna shule nyingine iko Iringa inaitwa Imagvosa. Kwa mara nyingi umeona shule hizi naziongelea kwa sababu yani na sababu. Sisi ni akina nani? Kama Mungu ametupa nafasi ya kusimama miongoni mwa watu wa Mungu wa namna hii, tuna sababu ya kumwambia Mungu asante. Kwa nimeona ninapomshukuru Mungu kwenye miaka hii 50, nimwambie Mzee Mtembei pamoja na mama asanteni. Kwa familia hii wametupenda, nimekuwa miongoni mwao kabisa. Familia hii wana upendo wa ajabu, na leo wanafunzi wamekuja pamoja na walimu wakasema haiwezekani, lazima tuwepo. Kwa nichukue nafasi wakati mkurugenzi atakapokuwa anaongea na familia yetu ya St. Matthews, walimu na wanafunzi mje, ndio wakati wenu wa kusema neno na kutoa sadaka yenu. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Baba, asante sana kwa nafasi, wapendwa viongozi na wachungaji na maaskofu mliopo na kanisa kwa ujumla. Mbele yenu ninaitwa Peter Roikiza Tadeo, ni mtoto wa pili wa mzee wetu na mama Dr. Tadeo Mtembei. Na kwa niaba ya baba Dr. Tadeo Mtembei na mama, lakini pia kwa niaba ya shule zetu zote, tuliomba nafasi, lakini tuliwajibika pia kuja kushiriki na kanisa kwenye maadhimisho na kumsherehekea baba yetu askofu, lakini pia ni mwenyekiti wa shule zetu anapoadhimisha miaka 50 ya kuzaliwa kwake. Tunamtukuza Mungu na kumshukuru kwa neema yake. Mambo mengi yamesemwa, lakini kwa niaba ya baba yetu Dr. Mtembei tunaomba baba tuseme moja tu. Maisha ya baba yetu askofu na mchungaji Katunzi ni uthibitisho kwamba Mungu anatenda. Amenielekeza baba niseme hayo.
Ni uthibitisho kwamba Mungu yu hai na anatenda. Kwa yule ambaye ana wasiwasi kuhusu nguvu na uwezo wa Mungu kutenda kazi, aangalie maisha ya baba yetu Askofu Mchungaji Katunzi. Yanazungumza, yanaeleza ukuu na nguvu Mungu alizonazo na namna anavyotenda kazi. Yote yanajieleza kabisa. Na leo tumepata bahati kusikia historia. Yote yanajieleza kabisa. Ninaomba hapa mbele watakaa The Giant, alafu wanafunzi chini. Asante mwenyekiti. Naomba mjipange vizuri The Giant, namalizia tuanze. Ni kielelezo maisha ya baba yetu, ni kielelezo Mungu anatenda. Tunaweza tukaona yote yamezungumzwa, lakini nizungumze kwenye shule zetu. Tangu baba amekuwa mwenyekiti wa bodi ya shule zetu, tumeona ukuu wa Mungu, tumeona kuinuliwa, tumeona ongezeko, tumeona mafanikio, na zaidi ya yote tumeona watoto wetu wakifanikiwa. Kama wazazi, tamanio letu ni kuona watoto wanafanikiwa. Mungu kwa kupitia baba yetu, watoto wetu wanainuliwa. Baba, kama shule za St. Matthews tumekuja mbele zako kama kiongozi wetu. Ninaomba uridhie kwa muda mchache, wanafunzi wakasema wakuandalie shangwe. Ninaomba upokee burudani hii na tumbuizo hili kutoka kwa wanafunzi wako, ikiwa ni ishara yetu ya kushukuru, na baadaye tutakukabidhi zawadi ya shule kama mwenyekiti wa bodi ya shule yetu, kama kiongozi wetu. Kwa niaba ya baba yetu Dr. Mtembei na kwa niaba ya shule zetu zote tunasema Mungu akubariki na heri ya kuzaliwa na kufikisha miaka 50. Mungu akupe maisha marefu, miaka 120 imetangazwa hapa ili tuzidi kuneemeka. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mbele yenu hapa shule zetu, katika vitu ambavyo tunafundisha ni kumwandaa mtoto kufanikiwa. Na tunaamini kila mtoto anafundishika. Tunaamini kila mtoto ana kipaji. Tunawafundisha watoto kuwa na kipaji, kukuza vipaji walivyonavyo, na kipaji ni mtaji. Kwa hiyo watoto hawa kwa uchache tu wao kwa niaba ya wengine, mnaona tulivyo wengi, na hapa tumefunga shule, waliobaki hawa ni wawakilishi wa wachache tu baada ya kufunga shule. Ninaomba tuone namna watoto wetu walivyo na vipaji na tunavyoandaa kukuza vipaji vyao, na namna kipaji kinakwenda kumsaidia mtoto kufanikiwa katika maisha. Anawezekana. Mtakao waona hapa walikuja kawaida, lakini naamini mtakachokiona kwa niaba ya wote itakuwa ni kwa utukufu wa Mungu. Ionyeshe namna ambavyo tunawaandaa watoto wetu kufanikiwa katika maisha. Anakuja yuko chini, anatoka amefanikiwa. Karibuni sana watoto wangu kwa ajili ya tumbuizo, na wakati huo naomba viongozi na wakuu wa shule tuandae zawadi yetu kwa mwenyekiti wa bodi ya shule. Asanteni sana kanisa, Mungu awabariki sana.
Are you ready to dance for the Lord? Yes.
Unayopitia ni temporary. Shida unayopitia ni temporary. Watesi unawaona ni temporary. Say temporary.
Sisi ni warithi wa. Sisi ni warithi wa. We are more than conquerors. We're conquerors. Say,
Tunashinda zaidi ya kushinda.
We are more than conquerors. Conquerors. Say,
Tunashinda zaidi ya kushinda.
We are more than conquerors. Conquerors. Say,
Tunashinda zaidi ya kushinda.
We are more than conquerors. We conquerors. Oh,
Tunashinda zaidi ya kushinda.
We dance now.
Make it loud. Hands up. 1, 2, 3, 4.
He's always on my side. A very big God.
I have a very big.
I have a very big God. A very big God. Oh. He know they for my hand. He's always on my side. A very big God.
I want you to dance now. Hey, 1, 2,
Let's go.
1 more time. Everybody. 1, 2, 3. I have a very big God.
I have a very big God. Okay, let's go. Say it. A very big God. Oh. One more time. Say it. You know they for my hand. Yeah. He's always on my side.
One more time. One more time. Say.
I have a very big God. A very big God. Oh. You know they for my hand. He's always on my side. A very big God. Okay, now say, everybody, oh, you see my life. Okay, say, now so wonder. Say, if you know my God, what he say, he's a miracle worker. Okay, say, he dey come through on the regular. Everything na jabata, he blesses no the formula. Oh, say this my God, oh this my God, he's a very big God. Oh. One more time, see, oh, you see my life, see my life. Tell me what you do. If you know my God, he's a miracle.
Bwana Yesu asifiwe.
Baba, hii ni dansi kwa ajili yako, tunakusherekea, tunakushangilia. Mambo haya tumezoea kuyaona China tu kwamba watoto wanaweza kufanya. Shule za St. Matthews tunamwandaa mtoto kufanya hayo. Tunamwandaa mtoto katika elimu, tunamwandaa mtoto katika malezi, tunamwandaa mtoto anakuwa salama katika maisha yake. Bila mtoto kuwa na afya vizuri, dansi hii kwa nguvu hizo si nyepesi kuifanya. Tunamtukuza Mungu kwa ukuu huu na mafanikio kwa watoto wetu. Sasa naomba nimkaribishe mwenyekiti wakuu wa shule Sir Simon kwa ajili ya shule kukabidhi zawadi kwa baba yetu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, umesema chuma unoa chuma, na sisi tunafaidika sana tangu amekuwa mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa kamati za shule, tumenufaika sana. One cup, two cup. Katunzi hoi! Katunzi hoi! Katunzi hoi! One cup, two cup. Kweli Mungu wa ajabu, Mungu wa ajabu, Mungu wa ajabu. Cup. Kweli Mungu wa ajabu, huyo Mungu wa ajabu, kweli Mungu wa ajabu. Alitupa na Katunzi zawadi kwa baba, huyo Mungu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, kweli Mungu wa ajabu, huyo Mungu wa ajabu. Yes, one cup, Nato, Igwe, 78, 78, 78, 2, 3, 4, 5, 6, 3, 4, 5, 6, 4, 5, 6, 6, 7, 8. Zawadi za Mheshimiwa baba yetu mpendwa Florence Katunzi. Hawa ni baadhi ya wanafunzi wa form 2 na form 4. Shule zetu zina school product. Leo tumeleta nyumbani school product. Uliotufundisha, uliotuelekeza. Mimi ni mwenyekiti wa wakuu wa shule yote, nasimamia maagizo yote ya mwenyekiti wetu wa bodi. Niombe Victory mje mkabidhi baba sabuni. Victory sabuni, ujenzi mboga mboga na kikapu, leteni mbele chap chap, njoo hapa. St. Matthew's Primary leteni keki, Max Primary mcho wa sabuni, chap chap leteni hapa. St. Max leteni tea masala, tumkabidhi mzee zawadi hizi. Ni school product. Ametufundisha kila shule iwe na product yake. Nyosha juu, ujenzi watu wa mkoani kule wanalima mboga mboga, lakini pia vikapu wanatengeneza wanafunzi wenyewe. Makofi kwa na ujenzi, yes. Hii ni elimu nje ya darasa. Tunakuja, hawa ni Victory. Hawa ni Victory watengeneza sabuni. Wanafundishwa watoto kutengeneza sabuni. Hii ni sabuni ya wanafunzi, anamkabidhi baskofu hapo sabuni yetu hiyo kutoka shule. Asante sana. Hii waje kwanza hawa ni Maxi Primary, wanakabidhi sabuni ya mche. Wanafundishwa kutengeneza watoto wanafunzi wenyewe, wala sio walimu. Asante sana. Baada hapo tunakuja wanakabidhi St. Matthew's Primary, wanakabidhi keki. Hii ni keki watengeneza wanafunzi wenyewe. Asante sana. Wanakuja St. Max Secondary, Tea Masala. St. Matthew's wale mkate chap chap. St. Matthews njoo njoo chap na mkate. Yes, hii ni tea masala kwa ajili ya chai watengeneza wanafunzi. Lakini pia ujenzi wana peanut butter watengeneza wanafunzi muda wa ziada. Lakini pia yes, peanut butter kwa ajili ya wanafunzi akabidhi baba yetu. Haya ni maelekezo yake na mafundisho yake. St. Matthew Secondary watengeneza mikate, bakery ya mikate, mikate hapa. Asante sana, watengeneza wanafunzi wanajifundishwa kutengeneza mikate. Asante sana. Lakini pia tuna zawadi yetu baba yetu. Hii hapa picha ambayo tumeandaa kwa ajili ya kumbukumbu, uitazame. Wameandaa wanafunzi hawa na shule zote za St. Matthew's. St. Matthew's oye! Wanafunzi hao wakasema mara kwa mara wewe unaombea, leo wao wanakuombea kupa neno la upako. Fumbe macho, geukia huku, nyosha mkono kwa baba. Wamesema leo wakuombee wewe, wewe ni mtoto. Tunamwombea mtoto. Bwana asifiwe sana. Basi naomba Tumuombee, tumwandae kwa kumwombea. Baba, karibu kumwombea mtoto. Asante sana.
Tuombe. Mungu wetu uliye hai, tunalitukuza jina lako lililo takatifu. Ni wewe Bwana unayestahili sifa na shukrani. Ni wewe Mungu, hakuna mwingine unayeteua vyombo vyako hapa duniani. Tazama Baba yetu, umeweza kumteua. Mkono wako wenye neema na baraka ukaendelee kuwa naye. Bwana, tazama, ni wewe maono umeyashusha kutoka katika kiti chako cha enzi. Ni wewe Mungu uliye hai, endelea kumlinda na kumpigania kama neno lako linavyosema. Muongezee miaka ya kuishi hapa duniani, afikishe miaka zaidi ya 120. Kwako inawezekana. Ni Mungu unayeishi na kila mwenye mwili. Mungu mbariki, mwezeshe kila hatua anayopiga. Uwepo wako Bwana na damu yako inayonena yaliyo mema ikaendelee kunena katika jina lako lililo takatifu. Tunamkabidhi mikononi mwako, akaendelee kuangalia nasi shule zetu. Limekuwa ni lango lililo kuu na lenye baraka. Tunamuona Bwana kwa namna yake, kwa kupitia yeye. Ni Mungu unayeishi, El Shaddai, Simba wa Yuda. Endelea kuwa naye katika jina lako lililo takatifu. Tunamkabidhi mikononi mwako. Amen.
Asante baba.
Amina. Asante sana. Shule za St.Mathew's chini ya baba yetu Askofu Mchungaji Katunzi, tofauti na shule nyingine zote, hatumfundishi mtoto afaulu mtihani peke yake. Tunamuandaa mtoto aende akaishi na kufanikiwa katika maisha yake. Meona zawadi tulizozitoa pamoja na taaluma watoto walionayo, wanajua namna ya kutengeneza vitu mbalimbali, yani uzalishaji mali. Zawadi zote tulizotoa watoto wanatengeneza katika shule zetu. Katika falsafa yetu inasema kila mtoto apate elimu, apate malezi na awe salama. Baba, asante sana, tunakushukuru. Mungu akulinde kwa ajili yetu. Amen.
Makofi ya shangwe na vigelegele. Asanteni sana. Niwashukuru sana kwa upendo. Wanafunzi, Mungu awabariki. Mungu awafanikishe katika masomo yenu. Mfanikiwe. Muwe juu wala sio chini. Naendelea kuwaombea na ninawapenda. Karibu sana sana na walimu wangu. Mungu awatunze. Kwa ushirikiano wenu nimefurahi. Chakula kipo, msiondoke. Unasikia? Unasikia? Kuna mnuso huko. Kwa msiondoke, chakula chenu kipo, tumeandaa. Tunakula pamoja bila wasiwasi. Nimefurahi sana kuwaona, naendelea kuwaombea. Mungu awabariki. Wazazi, shule ndio hizi. Tuna shule 8 kuanzia kindergarten mpaka form 6. Shule tunaziongoza kwa maombi na kwa elimu. Leta watoto wenu wasome kwenye shule zetu, mtakuwa mmefanya jambo la baraka na Mungu awabariki sana. Asanteni sana, karibuni. Watoe kwa wimbo baba. Asanteni majanti. Janti eh? Ah, janti. Hawa ni janti. Wape makofi janti. Wimbo wote tu. Bwana asifiwe.
Are you ready to dance for the
Karibu St.Mathew's School. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St.Mathew's Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote.
Ya elimu. Mlete mtoto wako shule ya St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.